Nikukaribishe karibu sana katika wasaa wa Maisha Halisi. Na mimi siku yako imekuwa njema. Ndio, karibu sasa tuzungumze kuhusu yale ambayo rafiki yetu na ndugu zetu wanatuamini na kutufikishia hapa katika wasaa wa Maisha Halisi. Tupo na rafiki anaitwa Razaki. Siku ya leo tunasogea mbele katika wasaa wa Maisha Halisi. Na mimi unafuatilia simulizi ya Razaki popote ulipo. Kama uko njiani basi unaelekea nyumbani, Mungu akufanikishe ufike salama kabisa. Lakini wakati huo unaendelea kunisikiliza mimi naitwa Kijumbe Brand. Ndio, asante sana kwa kuchagua kusikiliza Maisha Halisi, kwa kuchagua kusikiliza Kile FM. Kwa kuchagua kunisikiliza mimi Kijumbe Brand. Asante sana. Huu ni upendo mkubwa. Rafiki yetu Razaki ana mengi ya kutueleza. Na mimi jana kuna sema ambao tumekwama. Razaki alipata nafasi ya kutueleza, amepata neema, amepata bahati, amepata nafasi kwenye familia hii. Hii ni sehemu nyingine tena ya kazi. Razaki anasema baada ya changamoto kutokea, mikiki mikiki ya hapa na pale, basi Mungu amenipangia riziki yangu tena katika eneo lingine. Razaki anasema nimefika kwenye nyumba hii kupitia dada huyu ambaye nilitenda wema. Mimi nahesabu kwamba ni moja majukumu yangu ya kazi kabisa, lakini alipenda uaminifu wangu. Nafanya hivi kwa wengi kwa sababu huu si wa kwanza nikiwa nafanya kazi kwa yule mama katika biashara hii ama duka hili la mambo ya wakala, yes, masuala ya fedha, masuala ya miamala hii kama wakala, basi nimekuwa nikifanya uaminifu kwa wengi tu, kwa sababu wako wengine mtu anakosea kidogo ama kuna namna unamsaidia. Razaki anasema nimefanya kazi kwa uaminifu mkubwa, lakini katika uaminifu basi Mungu amenikutanisha na dada huyu ambaye hii leo amefanyika msaada kwenye maisha yangu. Mimi niko hapa nafanya kazi na tumepeana mpango wa kulipana mshahara ambao kwa kweli ni mara tatu ya pesa ambayo nilikuwa napokea. Yaani mimi ninapokea mshahara kwa ule mama wakati huo. Mama ananiambia nifanye kazi kwa miezi miwili, basi ananipa mshahara wa mwezi mmoja. Na bado nimeondoka kwa kashfa. Yaani kwa mambo ambayo kiukweli asingekuwa huyu dada pengine na watu ambao walinipambania, watu wa karibu, basi pengine sasa hivi ningekuwa niko huko ndani natumikia kifungo kwa sababu ya mambo yaliyotokea. Razaki anasema lakini mimi sasa nimekuwa mtu kati ya watu katika namna ya kuweza kupewa msaada huu. Mimi kwangu naita msaada, lakini na bado nimepewa na kazi. Razaki anasema nimepewa majukumu yangu natakiwa kuyafanya hapa. Mimi natakiwa nisaidiane na huyu dada ambaye nimemkuta kwenye nyumba hii kama msaidizi wa kazi za ndani. Lakini kazi yake kubwa naambiwa ni kumhudumia huyu ndugu, huyu baba ambaye yupo katika nyumba hii, ambaye huyu ni wa taifa lingine, ni mzungu. Razaki anasema lakini ni mtu mwenye upendo, upendo sana. Mimi nimefika tu hapa tayari ni mtu ambaye anaonyesha ni mtu hana shida na watu. Razaki anasema lakini mke wake ambaye ndo huyu dada ambaye alinisaidia mimi akaniambia utasaidiana na huyu binti ambaye umemkuta hapa, lakini kazi yako kubwa ni kuwa karibu na huyu. Unajua sasa kuna mambo ambayo mimi naniwia vigumu sana. Lazima tuendelee kutafuta, tuendelee kupambana kabisa. Hii ndio inanifanya sasa nakuwa natengwa, lakini najua ulipo wewe kila kitu kitakuwa sawa. Razaki anasema mimi nilianza majukumu yangu ni kuhakikisha mazingira yanakuwa safi. Huyu dada anapambana naye pia, lakini kwa sababu tupo wawili tunasaidiana. Yaani nyumba kiujumla, usafi wa nyumba nzima hata nje, kama mimi kwa sababu ndio wa kiume hapa, lakini na yule dada pia anazingatia mambo ya ndani huko. Lakini msaada ambao huyu baba atautaka, kwa sababu mimi ni wa kiume, basi sasa nitamsaidia mimi kwa sababu nipo hapa. Ndio, hii ndo maana kabisa kuwepo hapa mimi. Razaki anasema maisha yakaendelea. Nafanya kazi kwa uaminifu kama namna ambavyo dada huyu amejenga imani na mimi. Sasa kwa sababu hapa ninafanya kazi na nalipwa fedha nzuri, yani nalipwa pesa ambayo kiukweli ni mara tatu ya malipo nilikuwa nikiyapata sehemu yangu ya kazi ya kwanza. Razaki anasema Mabadiliko lazima yatokee, kwa sababu kwa mtu anayetunza fedha, na mimi hapa napata kila kitu. Ndio, tunaishi pazuri, tunakula, nalala hapa. Razaki anasema siku zimesogea, lakini nakumbuka nilipata nafasi ya kuzungumza na huyu dada. Ndio, tunaheshimiana sana. Nilimwambia imeshapita miezi 4. Unajua kwenye familia, kwenye nyumba ya yule mama, mimi kuna vitu vyangu nilinunua niliviacha. Sijafikia uwezo mimi wa kuacha vitu vya thamani ambavyo nilinunua kwa shida sana. Najua mambo sasa hivi yamepoa na mambo yameisha. Navyojua, nilikuwa natamani nipate mtu ama nipate namna ya kwenda kuchukua vitu vyangu. Nilifanikiwa kununua kitanda, nilifanikiwa kununua godoro. Bado sijafikia uwezo wa kuacha vitu vya thamani kama hivyo. Nakumbuka dada aliniambia, Razaki, ninachokiona mimi sio kwamba umeacha kwa sababu umedharau, umeacha kwa sababu ya matatizo. Sitamani ujihusishe kabisa na ile nyumba tena, hata kama siku zimepita, hata kama kila kitu kimeendelea, huwezi jua thamani ya hivyo vitu ni shilingi ngapi. Razaki anasema, nikamwambia, unajua mimi natamani vile vitu kwa sababu nimenunua katika mazingira magumu sana. Ni moja ya kumbukumbu yangu muhimu kwenye maisha yangu, kwenye safari ya maisha yangu, kwa sababu ndio vitu ambavyo mimi nimevinunua. Nilikuwa nimefika Dar es Salaam, kwa ni vitu vyangu ambavyo mimi vina mwanzo wangu, kwa nikiviacha itakuwa sawa. Na kwa hivyo dada akaniambia, lakini ningetamani unielewe zaidi. Natamani tu utumie namna ya kunielewa, sijui umenielewaje. Sijasema kwamba vitu vyako havina thamani. Sijasema kwamba vitu vyako si vizuri kuchukua. Ni sawa kuchukua. Lakini si unajua katika mazingira ambayo umeachana na yule bosi wako, hayakuwa mazingira mazuri. Si mazingira salama kwa ajili yako. Kukuuliza kwamba vina thamani gani, natamani kukuweka salama zaidi. Razaki, unafanya kazi nzuri. Mume wangu anakupa hongera sana. Anasema uko sahihi. Halafu nikwambie tu ukweli, ukiweza kufanya kitu jamii ya watu hao wakapenda, wakatengeneza imani na wewe, una safari ndefu, una safari nzuri pia hapo kwa siku za usoni kabisa. Kuna ndugu zangu wanakuja kunisalimia hapa, yaani ni ndugu wa mume wangu, wanatoka nje wanakuja hapa, wanakaa kwa muda sana. Na ninavyokuona wewe naona ni kijana. Tuseme sio wewe, sisi ni vijana. Ni mimi tu kama unavyoona nimepata bahati ya kuingia humu mapema. Sasa naona wewe unaweza ukapata nafasi yako pia. Ukapata mtu kama mimi. Kwa sababu familia bado ni kubwa ujue. Kwa hiyo napata sifa zako kwa kweli. Sikwambii ufanye kwa sababu eti kwamba ujitegemee kwamba utapata mtu kama mimi hivyo. Na wewe upate kamdada kutoka huko. Lakini nasemea tu kazi yako inaongea katika namna ambayo Mungu anaweza karuhusu, kama utani tunaongea hapa, ukajikuta na wewe ndio hivyo tumeunganisha familia, si unajua tena. Yani imani ni kitu cha muhimu sana. Sasa mume wangu ameweka imani na wewe, hataki kabisa yule dada ataingie kule chumbani. Anasema yeye ni wa kiume, anasema yeye anatakiwa ahudumiwe na wewe. Wewe ni rafiki mwema sana kwake. Sio kwamba ule mdada ni mbaya, lakini umeshaingia kwenye akili yake. Sasa na mimi naona kwa sababu umeniambia iko kitu, sitamani kabisa nikupoteze. Sitaki nikupoteze. Achana na hivyo vitu. Niambie gharama zake. Kama una lazima navyo sana, basi nikupatie kiasi cha pesa ambacho kina thamani ya hivyo vitu.
Razaki anasema nikamwambia nashukuru sana. Sasa mimi nilikuwa navitaka pia kwa namna nyingine, basi hata nivitume nyumbani. Dada akaniambia basi sawa, kama ni nyumbani kumbe ni hivyo tu. Basi kwa kuwa ulisema ni kwa sababu ya kumbukumbu, lakini pia sababu ya msingi ni hiyo pia ya nyumbani, basi mimi naona nikupe pesa. Nikupe pesa thamani ya hivyo vitu. Utume pesa nyumbani, uambie wanunue hivyo vitu. Si sawa? Si sawa. Yani ueleze kwamba vitu vile pengine ulivichukua hata ukaviuza ili uachane na ule mama, lakini hiyo pesa wao wanunue vingine kule. Si sawa? Nikamwambia hakuna shida, nitashukuru. Akaniambia basi sawa. Sio utashukuru, sasa hivi nakupa pesa. Shilingi ngapi? Razaki anasema alinitajia kiasi cha pesa. Nakumbuka dada alifungua pochi yake akanihesabia pesa, akaniambia hizi hapa. Sasa utajua unatuma hizo pesa wanunue, yani hiyo ni wewe sasa. Lakini mimi sitaki kabisa utoke humu ndani. Unajua muda wowote unahitajika. Na kama nilivyokuambia rafiki yako anataka muda wote muwe wote. Si unajua tena? Razaki anasema basi nakumbuka niko hapa, maisha yanaendelea, nafanya kazi kwenye familia hii, nafanya kazi na watu ambao wana upendo kwa kweli, lakini pia nafanya kazi na mazingira ambayo nina uhuru. Yes, nina uhuru. Nafanya kazi kwa uhuru, nina amani sana. Kuna mazingira unaweza ukafanya kazi ukaona kabisa unajisikia furaha. Ndio, yani unafurahia unachokifanya kwanza, yani unafanya kitu, unafanya kazi, yani kama niko nyumbani. Razaki anasema hakuna mambo mengi hapa, hakuna mambo mengi. Razaki anasema siku ziliposogea, nakumbuka huyu bosi wangu akaniambia kitu, akaniambia huyu dada, akaniambia nataka ukaribu zaidi na mume wangu. Huku nje achana napo kabisa. Jikoni yupo dada, huku nje yuko mtu ambaye mimi namleta. Yeye atakuwa huku nje tu, huku nje achana napo kabisa. Razaki anasema kweli. Kwa nyakati hizi nakumbuka aliletwa mtu ambaye yeye anafanya shughuli za huko nje. Kwa hiyo mimi niko ndani, niko na rafiki yangu. Huyu namuita rafiki yangu kwa sababu yeye ananiita mimi ni rafiki yake. Ndio, Razaki anasema taratibu naendelea kumaster, yani hapa ni kama pia niko shule. Yani hiki kilugha, lugha za wenzetu. Basi Razaki anasema na mimi nimeishia la saba, basi humo humo. Razaki anasema najikuta napata pata vitu. Ndio. Yani na mimi najikuta na mimi natema yai. Yani unajua tena. Kwa sababu huyu akiongea maneno kidogo anachanganya. Na ili twende sawa basi lazima nifanye kile ambacho nakitaka. Yani ni msapoti. Sasa kwa sababu yule dada yeye kidogo yeye amekwenda shule kidogo anaelewa vitu ambavyo mimi kidogo vinanipa changamoto. Huyu dada ambaye amekuwa akimhudumia basi ananisaidia. Razaki anasema kwenye moja na mbili, yani katika stori za hapa na pale, nakumbuka tulizungumza na huyu dada, yani dada wa humu ndani, yani msaidizi wa kazi za humu ndani. Razaki anasema katika story nakumbuka dada akanieleza, akaniambia hawa ni watu wema sana, ni watu wazuri. Unajua mimi wakati naambiwa nije kufanya kazi hapa kwa level yangu mimi, yani unajua nilikataa, sikujua, lakini nikaambiwa kwamba hivyo hivyo na elimu yangu nilionayo nitakiwa nije kufanya kazi hii. Kazi ni kazi ambayo ni kazi za ndani ndio, lakini ni kazi ambayo lazima nijue vitu vingi, kwa sababu na ya mtu ambaye nakuja kudili naye, kwa sababu ya mtu ambaye nakuja kushinda naye. Unajua watu walishangaa sana. Ni kazi ambayo ilikuwa hadi ina vigezo, yani kwa namna ya kwamba watu tunafanya yani kuapply, unajua yani lazima ujue lugha Kiingereza na vyeti. Mimi nilimpa huyu dada, huwezi amini, nikamwambia Nikamwambia isee. Akaniambia ndio. Yaani ni kama sasa nimekuja kugundua. Nilifikiri labda kuna ofisi yake sehemu, ana kampuni yake sehemu ambayo ndo CV zangu zimekubalika na nipa kazi. Nashangaa siku tunakuja na niambia kazi ni hii. Kidogo niacha, kaniambia wewe kama mdogo wangu fanya hii kazi. Nitakupa kiasi cha pesa, nitakulipa vizuri. Huwezi amini, ndo nikaanza kuifanya kazi taratibu, nimeizoea na kuipenda. Kwa hiyo kuna watu ambao wanajua mimi niliomba kazi na nafanya kazi kwenye moja ya kampuni huko mjini. Lakini mimi nipo ndani humo na sionani na watu wangu wengi wa karibu. Sionani nao kwa sababu unajua kuna namna nimejitengenezea maisha mazuri zaidi. Na hii imenipunguzia idadi ya maadui. Kwa sababu wengi hawajui naishi vipi, wanaona tu mambo mazuri nyumbani kwetu, maisha yanaendelea, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo Razaki, hapa ulipofika umefikia yani sehemu nzuri sana kabisa. Wewe vipi? Razaki anasema nikamwambia mimi kama unavyoona tunajua tunaunga unga. Ndio maana kuna vitu vingi nakuuliza bwana unisaidie. Lakini taratibu naanza kuiva. Razaki anasema dada, nakumbuka alitabasamu akaniambia inabidi unilipe sasa, kwa sababu nimekuwa kama mwalimu wako na kuna vitu naona unaanza kumaster sasa, umekuwa vizuri. Ulinichekesha kuna siku mtu anakuambia umpeleke chooni, sio ulimpeleka wapi? Jamani, nilicheka sana. Lakini taratibu, kwa sababu hivi vitu navyo bwana. Na huyu pia akiongea anaongea kile cha ndani. Kwa hiyo mpaka umsikilize kwa makini. Tofauti na sisi kidogo wabongo, yani huyu sasa anaongea chenyewe. Kwa kama hujamsikiza kwa makini, unaweza ukachanganyikiwa. Lakini taratibu unaona umekuwa sasa umezoea. Razaki anasema kweli mimi unasema nimeiva, yani nipo hapa taratibu maisha yanasogea. Razaki anasema ni kweli kuna namna maisha kwangu yanabadilika. Kuna namna hata maisha ya familia yetu kule nyumbani yanabadilika. Yanabadilika kwa sababu ya namna ambavyo ninachokipata hapa. Mdogo wangu pia yuko pazuri sasa. Si haba, namshukuru Mungu. Maisha yanaendelea. Razaki anasema tumekuwa tunapata wageni tofauti tofauti kutoka huko nje ya nchi, wanakuja kwa sababu ya huyu baba hapa ndani, mume wa huyu bosi wangu. Kwa hiyo Razaki anasema kila naifika hapa anafurahishwa. Anafurahishwa na mimi kwa sababu huyu ananisifia mbele ya ndugu zake. Huyu baba anasema kwamba mimi ni mtu sahihi, mimi ni mtu mzuri, ni mtu mwema. Kwa hiyo Razaki anasema napata marafiki, napata kufahamika na watu hawa. Razaki anasema siku zikasogea. Razaki anasema nakumbuka siku moja katika story mimi na huyu dada, Razaki anasema nakumbuka dada akaniambia kitu. Akaniambia tangu umefika hapa sijawahi kukuona, kusikia unaongea na simu, yani kujua una mpenzi au una yani uko busy busy. Yani kuna namna yani nimeshakufuatilia sana. Vipi? Razaki anasema nikacheka nikamwambia unajua katika namna ya kuweza kuheshimu sehemu ambayo mimi nimefika. Kwa hiyo haya mambo yapo. Lakini mimi kwa sasa mimi sina. Sina kwa sababu ndo kwanza nimefika mazingira haya mapya. Wewe unafikiri tunavokaa humu ndani, yani mimi naonana na nani sasa? Razaki anasema nakumbuka dada akasema si mimi. Yani ulivyoongea hivyo nimeshangaa.
Eti unaonana na nani? Kumi nyani jamani. Mimi nashangaa ni sija kukuona. Unashika simu unaongea na mwanamke sijui. Nikasema ni huyu kaka. Yaani jamani. Asema si nipo humu jamani. Hata mbona hata mimi hujawahi kuniuliza chochote. Sasa nasema ni kwamba sasa unajua ukifika sehemu lazima taratibu, lazima tujenge kwanza ukaribu, kuzoeana, umjue mtu anasema vipi, anaongea vipi. Sasa mimi kwa haraka haraka kwanza nilivyofika tu siku ya kwanza nilijua wewe ni ndugu na yule dada. Na ninavyoona unatema ung'enge, yaani unatema Kiingereza, nikajua kabisa mama yangu, yani wewe yani wewe ni ndugu kabisa. Sasa kuna namna unaweza ukashangaa nafukuzwa kazi hapa. Wewe unakuja hapa hata hujakaa muda mrefu unaanza kuvunjia watu heshima. Kwa lazima uwe na adabu kidogo. Kwa hiyo katika namna hiyo sasa nimefahamu kumbe wewe pia uko single. Akaniambia mwaya nipo. Nipo, yani nipo kama ulivyonikuta. Na unavyojua tena humu ndani. Yaani nacheka mwenyewe kuna muda nikiangalia TV hapa, basi TV ndio hilo unaangalia mambo ya wanyama. Huyu baba akija hapa anapenda ku station za wanyama. Unajua tena vitu vyao wanapenda vitu vyao fulani fulani ambavyo vitu ambavyo nataka mimi sio ninavyovipenda yeye, na yeye ndio hivyo tena. Nikamwambia kweli. Lakini sasa sio, lakini sasa bwana Razaki ndo umefika. Kampani yako ndo mimi, kampani yangu ndo wewe. Kwa hiyo hapa tumekutana. Huyu baba akiwa anaweka station yake ya wanyama, anaangalia sijui simba, swala, sijui twiga, na sisi pia tunaweza tukawa tunaangalia station yetu. Mimi kwangu na TV dada aliniwekea, lakini kwa sababu bado wewe hujamzoea sana dada, chochote unachokitaka dada anaweza kafanya. Lakini kwa sababu wewe kwako huna TV, basi tuko tunaangalia kwangu. Yule baba tukishamweka pale sebleni akiangalia mambo yake, na kwa sababu dada pia anaenda makazini huko kwa busy, sisi tuangalia kwetu ndani. Razaki anasema, nikamwambia hakuna shida, lakini unajua vyote vinafanyika baada ya kazi. Mimi nafikiri pia hii imenisaidia kufanya kazi zangu kwa weledi zaidi, kwa sababu sina kitu kingine kinachoniweka busy zaidi ya huyu baba. Kwa hiyo kama tutakuwa na mambo ya kuangalia TV tena huko, itabidi tuyafanye mambo baada ya shughuli kuisha. Na tunasema baada ya shughuli kuisha ni pale dada anapokuwa amesharudi. Mara nyingi dada akirudi anatamani afanye shughuli zote kwa mume wake yeye mwenyewe. Hataki mtu kabisa asogee karibu. Hao ni watu wanaopendana sana. Kuna vitu vingi vya kujifunza sana. Ingekuwa ni wanawake wengine, unajua kwa namna ambavyo mume wake yupo vile, ingekuwa ni mwanamke ambaye hana hata muda na huyu mume wake. Navyojua baadhi ya dada zetu hawa. Kwa hiyo mimi namuona huyu dada kwa kweli ana upendo wa kitofauti sana. Yaani mtu anawahi nyumbani kwa ajili ya kumhudumia mume wake, na aliyakuwa kuna wasaidizi wapo na tunalipwa. I say, yani kwa naona muda muhimu wa sisi kuangalia TV dada akirudi. Razaki anasema nakumbuka dada akaniambia sasa, dada akirudi uingie chumbani kwangu dada aone. Kwa kweli italeta heshima, kwa sababu lazima dada atajua wewe unakuja kuangalia TV chumbani kwangu. Nikamwambia kwani kuna shida? Kwani kuna chochote kinaendelea kati yangu mimi na wewe? Si tunaangalia TV, kwani kuna nini? Yaani dada alete shida, kwa nini alete shida? Wewe Razaki wewe. Kwani mimi na wewe tuko sawa? Mimi wa kike, wewe ni wa kiume. Hasa tunakaa chumbani tunaangalia TV jamani. Yaani Razaki anasema nikamwambia basi wewe Utakuwa na mipango yako, utakuwa una ajenda yako, yani wewe utakuwa una mipango yako, lakini mimi mbona mimi nimeona kitu cha kawaida sana. Razaki anasema, dada akaniambia, haujanielewa bado, hatujaelewana itakuwa. Nikamwambia tukuelewana kwenye nini tena? Yaani nitakuogopa sasa, yani kama vile sijui hatujaelewana. Sinaona kama tumeshaelewana kila kitu hapa. Kampani yangu ni wewe na wewe kampani yako ni mimi. Kipi hujaelewa hapo sasa jamani? Razaki anasema katika namna ya vitu ambavyo vigumu kuelewa, Razaki anasema sijui ni mimi, sijui ni kuchelewa mjini au ni vipi sijui, lakini naona kama mimi nilivyoelewa ni kwamba kampani kwamba tunakuwa pamoja, kwa sababu nyumba hii alikuwa yeye kuna mwenyewe na huyu baba, pengine mimi nimekuja, pengine rika lake tunaweza tukawa ndo kampani anayoitaka. Sijajua yeye anamaanisha kampani gani, mimi sijui kampani au kampuni, mimi sijui. Yani kuna vitu vinanichanganya, yani kampani au kampuni, yani ni nini anachokitaka. Haya, tupo na rafiki anaitwa Razaki katika wasaa maisha halisi, na mimi nafuatilia vizuri kupitia pa Radio Kila FM, na hao ndio wasanii wetu wa nguvu kabisa, wanatupa tafu ya kutosha kabisa kuendelea kusogea mbele zaidi. Na mimi unafuatilia taratibu, unafuatilia kisa na maisha ya rafiki anaitwa Razaki. Hawa ni NMB Bank, lakini pia tuko na Kill Home Garden, lakini pia tuko na Sandu Electronics, lakini pia tuko na mafuta ya mazuri ya kupaka ambayo ni Samara. Lakini pia tuko na Baraka Nyaki Footwear. Yes, nitakufahamisha mengi kutoka kwao pale baadaye kidogo. Rafiki yetu Razaki anasema mimi nazungumza na huyu dada lakini napata uzito kumuelewa kwa sababu yani mimi nipo kikazi kazi. Yani unajua kuna namna ambayo mtu na maisha ambayo tena na mikiki mikiki ambayo nimeipitia. Razaki anasema basi kuna namna mimi akili yangu nimeiseti, yani kwenye mambo ya michongo, yani ni kazi kazi, naona nimechelewa sana. Razaki anasema lakini maswali ya dada ya kwisha, yani kila siku mapya nayaona, mapya yanaibuka. Razaki anasema nakumbuka sasa kuna wageni ambao wamefika hapa, ni ndugu wa huyu baba kwenye hii nyumba. Wamefika wageni hapa, wageni zake wametoka huko nje ya nchi, wametoka huko wamefika hapa. Sasa naona kuna kama kamipango ama mipango inapangika, lakini nakumbuka dada aliniambia, yani huyu bosi wangu, bosi akaniambia tuna mpango wa kusafiri, tunasafiri, lakini mimi nataka nisiache, yani sitaki wewe utoke hapa, lakini mume wangu anataka tuondoke wote, yani tunasafiri wote. Lakini sasa unajua mimi ndo najua tabia zetu sisi wabongo, kumwacha huyu dada mwenyewe hapa ndani unamuonaje? Yani kumwachia nyumba, yani kumwachia nyumba kwa siku ambazo tutakuwa tupo huko. Unajua sisi wabongo tunajijua, mtu ukiwa upo basi sifahamu, yani sija msoma vizuri kama ambavyo naamini utakuwa umemsoma. Na mimi jibu utakalonipa na kuamini sana, na kuamini sana Razaki, kwa sababu nafikiri unajua tulikotoka. Wewe umekaa naye hapa kwa muda, tabia zake najua umezisoma, ni mtu wa namna gani, yani ni mtu wa namna gani utakuwa umemsoma. Naweza nikamwachia nyumba, nikamwachia hapa pakabaki salama, kwa sababu mume wangu anataka na wewe uende. Yes, anatamani uende, twende huko wote. Anakupenda sana, wewe ni rafiki yake mkubwa sana. Sasa lakini mimi sasa katika namna ya tabia zetu wa bongo baadhi ndio nazijua. Sasa naona Yeye anataka we uende na hapa pabaki huyu, lakini mimi ndo najua tabia zetu, yeye hajui chochote kuhusu mambo yetu sisi. Naweza kusema yeye anaona ni sawa tu, yani yeye kwake ni fresh, unajua tena maisha yao wenzetu, yani kwake ni fresh na relax. Tuondoke hata tukimwambia tunaondoka wote, pafungwe hapa, yeye kwake ni fresh. Lakini kwa upande wa usalama mimi najua huku tofauti na kule. Hii iko vipi? Unamuonaje? Razaki anasema kiukweli, nilimweleza yule dada nikamwambia mimi kuhusu kuchangamka, kweli kachangamka kwa sababu pengine tumezoeana. Kuna namna amechangamka, kuna namna ni muongeaji, kuna namna yani yupo, unajua sasa siwezi kumjua mtu zaidi kwa sababu kama unajua mazingira yetu ya kazini hapa bosi, si mazingira ya kuruhusu watu waingie humu ndani, sio mazingira ya sisi kutoka, na mtokaji ni mimi sana sana tukiwa tunaenda kununua vitu, lakini yeye mara nyingi yuko humu, kwa hiyo sijaona kama ana shida. Lakini sasa kuhusu kujua uaminifu, kusimama kuwa mlinzi kwa uaminifu kulinda hapa, sijajua. Razaki anasema nakumbuka bosi wangu huyu akaniambia, basi wewe jifanye umepata dharura, jifanye na wewe pia utasafiri, lakini nachojua mimi kwamba nitakuacha hapa. Nitamwambia mume wangu pia wewe umepata changamoto ya kifamilia, una issue ya familia ambayo na wewe pia unasafiri. Sawa. Kwa hiyo katika maongezi yenu, najua sasa hivi kidogo umezoea zoea, mnasema mnapigaga stori zenu naona kalugha kanapanda panda, si ndio? Sasa katika stori zenu usije ukajichanganya. Najua atakwambia tunaondoka wote, lakini wewe mwambie kwamba no, kwamba wewe utasafiri, unakwenda kwenye familia, kuna issue zako za kifamilia. Kwa hiyo lengo mimi tusafiri wenyewe na hawa ndugu zake ambao wamefika. Kwa hiyo wewe nataka ubaki hapa ili usimamie kila kitu, uweze kulinda mambo ya hapa. Yani wewe ndio unakuwa baba hapa, tunakuacha. Sawa, lakini yeye anajua wewe unasafiri. Sijui kama unanielewa Razaki, kuna namna unanielewa? Ni kama bosi, mimi nakuelewa sana. Nakuelewa, najua wewe unatamani mambo yako yawe sawa, na mimi nakuhakikishia kila kitu kitakuwa sawa, kwani umeniamini nibaki hapa. Na je, mtachukua muda gani? Hey, wewe tutachukua miezi miwili mitatu. Yes, tutachukua miezi miwili mitatu. Kwa hiyo ndio sababu akatamani twende wote, lakini kwa sababu pia mimi kule siendi kufanya kazi, ni mambo tu ya kifamilia na mambo hivyo, kuenjoy na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nitakuwa naye karibu, sio ni sababu wewe kwenda na huku pakaharibika wakati mimi nimekuamini wewe. Umenisikia? Nikamwambia kuna shida boss, kila kitu kitakuwa sawa. Nashukuru kwa kuniamini na kila kitu utakikuta kiko sawa kabisa. Razaki anasema kweli. Mipango ikapangika na watu wao wakasafiri. Kwa hiyo kwenye nyumba hii nikabaki mimi, mlinzi pale getini, pamoja na huyo huyo ambaye pia ndo anahusika na mambo ya kuhudumia huko nje, swala ya garden na nini, na huyu dada. Kwa hiyo tumebaki watatu nyumba nzima. Lakini mara nyingi huyu wa nje anabezi huko nje zaidi, shughuli zake za nje. Kwa hiyo jengo ni kama tumebaki sisi zaidi zaidi huku ndani wawili. Razaki anasema hey, yeye sikia na kueleza ni bora hata ningesafiri au bora hata sijui, lakini nimeona ni bora hata nisinge kuwepo hapa. Razaki anasema tu. Razaki ana mengi ya kutueleza zaidi katika wasaa wa maisha halisi. Na mimi umekaa karibu na redio yako, yani hapo hata maji unamtupa mtoto.
Bwana, lakini zaidi ni kutamani kujua Razaki amekusudia yapi kutueleza, si ndio? Razaki anasema Razaki anasema mimi nipo hapa, nimebaki kwenye hii nyumba mimi na huyu dada. Razaki anasema nakumbuka siku hii watu wamesafiri, huyu dada akanifuata akaniambia, yani hakuna namna nimefurahi kama ambavyo hujasafiri. Nilikuwa najua kabisa unasafiri kwa sababu huyu baba alikuwa ananiambia lazima msafiri wote. Alikuwa ananieleza, yani kuna namna nimesikia furaha sana. We nibaki mwenyewe humu ndani na tayari nimeshaanza kukupenda. Yani ukiwa mbali na mimi nasikia kama nakumisi, yani najisikia vibaya. Alafu unaongea muda mrefu mno na dada. Ulikuwa unaongea naye nini? Yani jana mliongea, mlikaa kule nje gadeni, nafanya kuwaletea juisi wenyewe, mnaongea, mnapanga mipango yenu. Wewe huyu yule ni mke wa mtu. Nikamwambia wewe kichaa nini? Sasa anasema nikamwambia katika namna ya kuwa washikaji mimi na wewe, basi mipaka kidogo, usivunje mipaka. Tena usije kuongea tena hivyo siku ile dada kusikie. Kunajua kuna namna yule dada anakuamini sana. Unajua kuna nafasi ambayo yule dada amekupa. Sijui kwani ananionaje? Razaki anasema nikamwambia ndo nakueleza. Kama unavyosema kweli yule dada ananiamini na tunaongea mengi sana. Lakini katika mazungumzo yake anakuzungumza vizuri sana. Ina maana ni mtu tayari ambaye kuna namna amekuweka na kuna mahali amekuweka. Sasa hebu usivunje heshima akakutoa sehemu ambayo amekuweka. Unasikia? Usivunje heshima. Kwa namna ambavyo unamchukulia yule dada ndivyo ambavyo mimi namchukulia. Razaki anasema nakumbuka huyu dada hapa ndani akaniambia, jamani ni wivu tu, basi nisamee kama nimekukosea. Nikamwambia unakuwa na wivu kwani mimi na wewe tuna nini? Unawezaje kuwa na wivu na mtu ambaye yani mimi na wewe tuna nini yani ambacho kinakutengenezea wivu? Kwa sababu wivu unatengenezwa pengine mimi na wewe tuna mahusiano ya kimapenzi labda. Razaki, ina maana wewe unipendi? Nikamwambia mimi siwezi kumchukia binadamu mwenzangu, mimi nakupenda lakini sisi ni marafiki. Razaki anasema nakumbuka yule dada akaniambia, kwani hadi watu kufika kuwa wapenzi, si wanaanzia kwenye urafiki, kuwa wachumba, unaanzia kwenye urafiki kwanza. Humu ndani tuko watu wawili. Kwa nini unanikwepa? Utanisamee nikirudia tena hii kauli. Unanifanya nijisikie vibaya. Unanifanya nijisikie kama nahisi tofauti. Nahisi pengine labda usikute pia bosi labda anakupenda au bosi anakutaka. Utanisamee, sio kama nakuvunjia heshima nikiongea kauli. Hasa kwa nini, yani kwa nini, yani wewe na bosi mna nini? Kwa nini mimi yani unipendi mimi wakati mimi na wewe ndio watu wa kupendana humu ndani? Yani tupendane, tupendane, tushikamane, tupendane kwa sababu wote ni wafanyakazi. Alafu wote yani wote tupendane. Yani nataka tupendane, tushikamane. Kwa sababu tuko wawili tu. Huoni kama ni Mungu amepanga tubaki wawili humu ndani? Razaki anasema nikamwambia sawa, mimi ninakupenda sana, lakini utanisamehe pia na nitakachokueleza. Yaani kwenye akili yangu haupo kabisa katika namna ya unavyoniona mimi kama hivyo. Yaani kwenye akili yangu bado hujawa na nafasi ya mwanamke nayemtaka kwenye maisha yangu katika namna ya mchumba ama mke. Sija kudharau. Unajua kila mtu ana chaguo lake. Kuna mwingine anaangalia tabia, lakini katika mionekano Huwa anatamani, anasema natamani niwe na mwanamke ambaye awe na tabia nzuri ndio, lakini katika mionekano ile ya nje niwe na mwanamke ambaye pia pengine awe mfupi sana ndio. Mwingine akamwambia mimi napenda niwe na mwanamke ambaye ni mrefu, awe mrefu tu, tabia tutarekebishana. Mwingine anasema mimi natamani niwe na mwanamke yani nikimuona mnene, yani nampenda awe kibonge, yani awe mnene, basi mimi napenda hivyo. Mwingine anakuambia mimi napenda niwe naye mwembamba, yani mwembamba mimi nampenda kweli, mwanamke mwembamba mimi nampenda. Ukimuuliza sababu za msingi, kila mtu ana sifa za mtu anayemtaka kuwa naye. Tabia, wengine wanakuambia tabia bwana tutarekebishana, au tabia alizonazo hizo. Mwingine anaangalia tabia hiyo, mionekano mingine potelea mbali, atakayempata yoyote. Kwa hiyo tumetofautiana. Razaki anasema nakumbuka dada akaniambia, kwa hiyo mimi je? Yaani wewe unapenda sasa katika hayo makundi yupi hapa unayempenda na mimi nijijue nipo au sipo? Nikamwambia ndio maana nikakueleza haupo, yani wewe haupo, haupo kwenye akili yangu, haupo, haupo. Razaki anasema nakumbuka dada akasema, ai basi utakuwa unapenda wanene wewe, yaani utakuwa unapenda vibonge, na watakuwa, nakwambia watakuwa kia Mungu. Yaani wewe nilivyokuwa nakuchukulia. Nikamwambia ehe, funguka na mimi nizidi kukujua. Sio kunijua. Yaani mimi nipo na wewe humu ndani, alafu nathubutu kumwambia mwanamke maneno kama hayo, unafikiri mimi najisikiaje? Yaani unafikiri mimi najisikiaje? Kwa hiyo unapenda vibonge. Ha, nimeshakujua. Na watakumaliza nakwambia. Yaani ufanani kabisa. Yaani ufanani kuwa ni mtu mwanaume wa design hiyo. Yaani ufanani kabisa. Mwanaume mwenye tamaa kama hizo. Na mimi nilijua tu. Nilijua kabisa. Nilijua. Muone kwanza, bora hata ungesafiri tu. Haya, anatueleza rafiki anaitwa Razaki katika safari ya maisha yake. Naamini unafuatilia simulizi, si ndio? Lakini wakati unafuatilia, naomba nikufahamishe kabla tujaendelea mbele kujua Razaki atakubali itakuwaje hapa. Tusogee mbele zaidi. Basi kabla sijasogea mbele zaidi, naomba nikufahamishe kuhusiana na Kilhome. Kilhome Garden, sehemu ambayo utaenda wewe ukapata furaha, ukaenjoy, ukapata chakula kizuri. Umekuwa ukijiuliza nitapata chakula kizuri wapi? Basi nenda pale Kilhome Garden, kuna chakula kizuri utakachokipata pale. Unatamani kupata kisinia, unatamani kupata biriani, unatamani kupata mbuzi choma, ng'ombe choma, kuku choma, mishkaki, sausage, mitura, basi utamani kutoka na familia yako. Kumbuka ama zingatia kwamba pale Kilhome utakapotoka na familia yako ukiwa na watoto wako, basi kuna sehemu maalum kwa ajili ya michezo ya watoto. Watoto watacheza kweli kweli, wataenjoy, watabembea, watajifunza kuchora, watacheza michezo mingi ambayo watoto wanaipendelea kabisa. Lakini kuna muda pia watoto watapata nafasi ya kupumzika, watalala. Tofauti na sehemu nyingine, Kilhome ndo sehemu pekee ambayo unaenjoy wewe na watoto pia wanaenjoy kabisa unapotoka. Lakini pia una kumbi za sherehe. Yaani unatamani kufanya harusi, send off, na hujajua wapi utafanyia sherehe yako, basi nenda pale Kilhome. Wana garden kubwa kweli kweli. Garden ambayo inaweza kuwa na wageni hata 1000. Na kuna garden ya size ya kati. Alafu kuna kumbi ya ndani. Hii inawezekana kabisa ukaenjoy huduma nzuri kutoka pale Kilhome Garden. Lakini pia una duka la vyombo. Pengine unatamani kununua vyombo kwa set, unatamani kununua vijiko, sufuria, unatamani kununua vikombe, sahani, unajua hivyo vitu tena, vyombo vya ndani, vyombo ambavyo vya nyumbani kwako, basi hakikisha unafika pale, wana duka kubwa la vyombo pale pale Kilhome. Duka lao linaitwa Kilhome Shopping Center. Lakini Kilhome pia kuna huduma ya massage, kuna huduma ya car wash kwa ajili ya gari lako, lakini wana saluni ya kike, wana saluni ya kiume.
Mitindo ya kisasa, yani ukifika pale saluni yao ya kike unapata mitindo mizuri kwelikweli, kusuka, sijui kubana, sijui nini nywele, basi ukifika pale unapata huduma nzuri kweli kweli. Saluni ni nzuri hiyo. Wana saluni pia ya kiume. Wapigie kwa namba zifuatazo. Unatamani kufika pale na namba za simu, basi watamani kuwapigia simu kutoa oda ya chochote, kuboki ukumbi pia, kama kamati mpo mnanisikia, watamani kulipia ukumbi ama muulize zaidi ama mpige simu ama mfike pia, namba ziko hapa. Chukua simu yako, andika namba za simu 0713 26 63 99, 0713 26 63 99. Kile Home Garden wapo umakini kwa ajili yako. Lakini pia tuko na Baraka Nyaki Footwear, sehemu ambayo utapata viatu vizuri kwelikweli kwa ajili yako. Baraka Nyaki Footwear wanapatikana Mbuyuni, lakini pia wanapatikana stendi pale ya mabasi pale Moshi mjini, stendi ya mabasi, stendi kubwa ya mabasi utawapata Baraka Nyaki Footwear, na unawapata kwa kiatu ambacho unakitafuta wewe. Viatu vizuri viko pale, saizi zote, viatu vya watoto, viatu vya kiume, viatu vya kike viko pale. Wana Air Force, wana Air Max, wana Jordan, wana Samba, wana Mocha, wana Vans, wana viatu vya kike kama vile Fenty Original, Mossimo, Zara Original kabisa ziko pale. Viatu vya maofisini, mabuti, sandals unapata pale. Basi wapigie kwa 0763 76 14 54, 0763 76 14 54.